Mambo vipi mtazamaji wa Wispoti TV, karibu kwenye Wisport Updates ambazo zimetufikia hapa mkononi. Ni taarifa zinazohusiana na klabu ya Young Africans kufuatia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said kutakiwa kung'atuka kwa nafasi hiyo, na maamuzi hayo yametolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ikiamuru kuwa uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said, Arafat Haji pamoja na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu ya Yanga. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wengine wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais kwa miaka miwili iliyopita kwa mujibu wa katiba na mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya Young Africans inampa nafasi kwa yeye kuongoza kwa miaka minne, hivyo inatambulika mpaka 2026 ndo uchaguzi mwingine wa Young Africans utafuata. Ni taarifa ambayo imezua hisia tofauti, imezua mdahalo mkubwa tangu kutoka kwa taarifa hii, na nikipitia komenti za wajumbe hapa mbalimbali namuona msanii Billnass yeye anadai kuwa yani itokee tu mtu aseme wazee hao waliongozwa na mzee Idris Sultani, hapa akiwa na utani kidogo, haki ya nani nitashiriki kumpiga mawe. Huku DJ Ali B, Mr. Meluzi akiandika kuwa yeye aamini kile ambacho kinaripotiwa. MC Garabi huyu mtu wa Simba Sports yeye ameandika ubaya ubwela. Ubaya ubwela, hii ni kauli mbiu ya Simba Sports kuelekea siku yao ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, siku zikiwa zinahesabika. Huku Mwaisa Mtumbadi anadai kwamba kwa jirani ni hivi, huku emoji za moto hapo, acha moto wake. Comment ni nyingi. Dr. Toyota yeye anasema wazee wanataka wali wapewe yaishe, kwamba wazee wanataka umate umate. Huku msanii Madi Ali yeye akiandika kuwa hao wazee wanakaa wapi? Ni swali ili anauliza hao wazee ambao wamekwenda kushtaki wapi ambapo wanatoka. MC Garabi amekuja hapa chini yake kuliprai kwa kicheko kweli kweli, huyo ni mwana Simba ambaye yeye anachekelea kile ambacho kinaendelea Young Africans. Maoni ya wadau yanasemaje? Endelea kuyapitia hapa. Wengine wanasema du, mbona Yanga ilikuwa inaenda poa tu, kulikoni Young Africans, kipi ambacho kimewafika tena? Hawa wazee wamepatwa na nini mpaka kwenda kushtaki? Young Africans wao wakiwa wameposti kuwa kesho kutakuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari majira ya saa 8 kamili za mchana makao makuu ya klabu ya Yanga, huku taarifa ambayo walikuwa wameitoa siku ya leo ni kuhusiana na ujio wa uzi mpya, na wameweka hapa wale ambao wapo tayari kuweka oda za mapema mapema kwa pisi 120 itatakiwa kulipa 32,000. Sasa kulikoni wananchi, mambo yanakwenda kuiva. Wananchi Day imenukia, lakini mambo yanawafika huku ambapo watu hawajatarajia. Wazee gani hao? Pengine Yanga watakwenda kuanika. Lakini hapa tukipitia komenti za wadau, Hansi Rafael huyu mwandishi kutoka pale Crown FM, yeye anasema kwamba kumekucha, na kumekucha kweli kweli, kwa sababu ni masaa sasa yanahesabika. Leo tunazungumza tayari ni tarehe 17. Mr. Mwanya anakuambia hao wazee kazi wanayo. Nimehakikisha kuwa rais haendi sehemu yoyote, tupo naye. Wana Yanga wanaonyesha namna ambavyo wanaukubali uongozi na hawana mashaka nao. Sasa kulikoni wazee kwenda kushtaki uongozi wa Young Africans ambapo maua mengi Amekuwa akipewa Engineer Hersi Said, hususan kipindi kama hiki cha usajili, basi maua yote huwa yanamwangukia yeye kwa sababu amekuwa akizichanga karata vizuri katika usajili ambao unafanyika pale Young Africans. Wanajivunia zaidi ujio wa Clatous Chota Chama na kumbakisha Stefan Kiazizi, lakini hili la panga ambalo limepita kwa Engineer Hersi Said sasa tuliwekeje? Ni kwamba ni thank you kwa Engineer Hersi Said ama tuliweke vipi wadau? Hemu dondosha komenti yako hapo ili tupate kujua, kwa sababu mambo yanafukuta kweli kweli. Huku Kevo shabiki wa Yanga yeye akidai kuanzia hakimu mkazi mpaka kidogo hii haijakaa kirafiki. Kesho tunaanza na mzee Magoma, hatutaki uzee na hii klabu. Watu wamechafukwa kweli kweli, komenti ni nzito nzito. Wewe komenti yako ni lipi, hususan kwenye hili ambalo taarifa yake hivi sasa inasambaa kwa kasi zaidi kuhusiana na wazee ambao wamekwenda kushtaki uongozi ambao upo madarakani wa Young Africans na hivyo kushinda kesi hiyo, na sasa wanatakiwa kung'atuka. Ina maana Engineer Hersi Said anatakiwa kupisha kwenye nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans, lakini vivyo hivyo makamu wake Arafat Haji naye pia anapaswa kung'atuka kwenye nafasi hiyo. Vipi wanayanga ambao mpo kwenye kilele cha mafanikio kusherehekea ubingwa wa tatu mfululizo? Sasa uongozi unaamrishwa kuwa upishe kwa amri ya mahakama, si amri ya wazee, ila ni amri ya mahakama. Hakimu Mkazi Kisutu ndivyo ambavyo inaitaka uongozi wa Young Africans upishe, yani Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wengine wanaoambatana naye katika nyadhifa tofauti za klabu hiyo. Wacha kupambazuke, nasi tutakuletea updates nyingi kutoka kwa wadau. Ni lipi watakuwa nalo la kuzungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea huko Jangwani? Kulikoni, ambapo mambo yalikuwa yameanza kuiva. Likamwe alikuwa kitamba kule Ikwiriri na akiwatambia wana Simba Sports kuwa wamepigwa bao 6 na wajasema. Sasa wamepigwa Simba, kilio kinasikika kwa Young Africans. Kulikoni? Mengi tunatamani kuyasikia. Hii ni Wispoti TV. Unachopaswa tu kikubwa, unatakiwa kusubscribe ili uwe tayari kuyapokea mengi ambayo utayasikia hapo baadaye. Leo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka ni 2024, kutakuwa na hali gani? Moto unazidi kufukuta, mambo ni joto kweli kweli pale Jangwani. Watu wanajiuliza kulikoni? Langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.